Inakubalika, lakini uzuri kila ambaye ana uwezo ajinunulie mwenyewe.
Mstari lipo, mstari lipo na kama
Na sawa lipo tupo, basi liwepo kwa yule ambaye hana uwezo. Tuko pamoja eh? Wajua kwa nini kwamba maiti hatakiwi kuchangiwa kitu? Hata ukijiona mama yangu, baba yangu, mwanangu, tupo unaweza kuja kusimbulia. Kuna siku wewe utakuja kusimanga. Tuko pamoja eh? Pengine ndugu zako wamekufanyia jambo la kukera tu, wana shukurani bwana, mie mama alipokufa mie ndo mmechimbua kaburi, sanda mmelipa mimi, sijadai hata shilingi. Unaona sasa unasimanga kule aliko anapata shida sasa. Je, alitumia yake? Ungesema hivyo, ungesimbulia ubwabwa, yeye haumuhusu ubwabwa wenu. Alipokufa mama bwana, mle polo la mchele mmeleta, munkula wenyewe, yeye halimuhusu. Tuko shekhe? Sasa yaweza tokea haya, maiti hataki masimango, ndio shida yenyewe. Ndio maana akasema kwamba sheria inataka mtu ajizike mwenyewe. Pale ikiwa mtu hana, basi pale dharura, wanasema adharuratu, hata ikiwa ni mahadhurati basi inahalalika. Sasa kama kuna mtoto mdogo ndio hana nini, hawezi kujinunulia, inabidi mtu atumie tu hiyo sanda. Tupo eh? Kuna wengine watakuwa hawana, basi watatumia, watalipwa. Na ndio maana kwenye misikiti zinawekwa. Tupo baadhi ya misikiti, sijui hapa kwetu zipo. Imamu vipi? Tunayo? Hatuna. Basi tufanye maarifa. Nafikiri mtu wa pesa Sheikh Ali wale anasikia.
Ipo.
Inatakiwa Sheikh Ali asema ipo.
Sasa hivi akianguka mtu basi asiwe na wasiwasi.
Ipo. Lakini sasa sio kwamba ndio uje upewe bure vo. Ndio ile tunachokisema uje uchukue kwa ajili ya kuwahisha, halafu fanyeje? Lakini inasema mie sijui utaratibu wa msikiti umewekaje. Ndio hivyo hivyo Sasa yule aliyekuwa maskini hana, basi mtu anajitolea. Kwa sababu kama ni hivyo shehe, tunaweza tukaja tukasimanga na sisi huku. Kuna siku wewe utakuja kutukera au wewe ndio kushakufa hutukeri, japo mwanao utakuja kufanyia jeuri siku moja, sema bwana yule vipi bwana? Baba yao bwana, sisi bwana pale Muhajirina tulikuwa tunaye, tumempa sanda, tumempa ubao, tumempa sijui akafu maiti na sabuni ya kuogea tumempa Yesu, mpaka uzi tumenunua sisi. Tafahamiana eh? Sasa haya yasipatikane, kuyakimbia haya, usikubali kununuliwa sanda na kuchangiwa, jinunulie mwenyewe. Ukitoka hapa leo, kama ulikuwa hulijui hili, kawaambie watu wako, jamani mie nikifa sitakichangiwa vizikwa, kuanzia sanda na kaburi na ubao na kila kinachokuhusu wewe, sabuni sijui wauzi sijui, sitaki kuchangiwa. Tupo eh? Kama mtu atatoa, mkisharudi mazikoni, basi kiuzwe kitu changu alipwe. We unavyo vitu, hata baskeli huna wewe? Nalo bwana wewe, ambia kilu aje waliuze hilo. Aliuze, halafu tena kama hakuna cha kurisi si lazima kurisi. Tuko pamoja? Unavyo vitu vya kuuza wewe, waje wauze basi, alimradi wewe uwe umejinunulia. Asijepata mtoto mmoja akasema mimi bwana hawanipendi wale wenzangu wale bwana wana roho mbaya, mimi nilipokuwa mama yangu waumwa, mimi ndo nimebeba, mimi nimefanya hivi, mimi nimefanya hivi. Ya nini sasa unasimanga? Usiseme. Si ulifanya kwa mama yako? Si ulifanya kwa mzee wako? Si ulifanya kwa ndugu yako? Yaweza tokea haya, na hasa zama zetu, sio yaweza tokea, yatokea. Sasa maiti hako mkisema hivyo, uko aliko akaribia avue akuletee mwenyewe, hawezi kuja na wala hana ya kuivua tena, maana ishaoza. Basi ukilijua hili hutomfanyia mwenzako, na wewe utajiwekea mazingira mazuri kabisa. Naam
Mimi na kanzu zangu 10. Haifai hizi kufanya sanda.
Shekhe, tena hizo ndo nzuri kweli kweli hizo kanzu. Yani sisi tumejiwekea sheria kwamba mtu akifa lazima akanunuliwe nini? Sanda. Sayyidina Abubakari radhiallahu anhu alipokuwa yuko katika ugonjwa wa mauti, Mama Aisha Radhiallahu anha akamuuliza baba yake, akaambia, baba, hal astad'i at-tabiba, nikuitie daktari specialist sijui? Akaambia, mimi nishaonana na daktari tayari. Madha qala tabibu, haya daktari ulipoonana akakwambiaje? Anasema majibu alionipa, sema ana fa'alun lima urid. Daktari kanambia, bwana, mimi nafanya nitakalo. Tayari. Akauje ashtari laka kafna jadida, tukakutafutie kabisa sanda mpya, we kiongozi. Akaambia hapana, bal kamisi hadha, hizi kanzu zangu hizi kad sallaitu fihi waraa rasulillah, nimeswalia nyuma ya mtume, hizi kafinuni fihi, nivalisheni hizi, nimeziswalia hizi. Kwa hiyo kumbe yale makanzu kama shekhe, yale watu wayachukue wayafumue yale washone, ndio mazuri zaidi. Lakini leo wakitokea watu wakifanya hivyo watasema he, dunia nzima, na mawio watatoa. He, sahaba wamewashinda kumvalisha baba yao. Ah, wale jamaa wabahili, sio wabahili. Yaani sisi leo katika mazishi shekhe, tuna ajabu kubwa kweli kweli. Mtume anasema la taghlu fil kafni, msitumie hasara kubwa kwenye sanda, fa innahu yaslibu saria, kwa sababu sanda ni kitu kinaoza haraka sana. Wewe unakwenda kununua sanda la elfu ngapi, sio ukilitapa siku mbili hata halitamaniki. Maana yake nini? Haya makanzu yetu tushaswalia haya mazuri kweli kweli haya. Kuna watu walikuwa wanakwenda kwa Mtume salama wanaomba nguo zake Mtume ili wakakafiniwe wao. Hizi zina baraka ambazo kushazitumia kuzifanyia ibada kuliko kwenda kuchukua kitambaa kipya. Lakini mikanzu itakwenda tupwa hiyo, watu waje wagawane, we watakuchangia sanda, ukija ukisikitika kaburini utajua mwenyewe. Kwa sababu nawe hukuweka maandalizi mazuri, pengine kuambia jamani, mikakati yangu ni hii katika wewe wajua kuhusia hapa kuzikwa tu, mimi msinizike Kwerekwe na kwetu bie, kanzikeni kwetu shamba huko, ndio unalojua kuhusia tu. Yaani wataka ukazikwe shamba badala ya mjini wewe. She mjini kuzuri, wewe kwetu bwana. Wewe akipakimbia pale, she pale pazuri sana. Hakuna siku yapita pale watu hawaji kuomba dua. Kweli si kweli? Au kwa kaburini kwako huko shamba kwenu mpaka afe mtu mwaka mpaka mwaka. Pengine ndio mwaka mpaka mwaka mtu kadaiwa huko samanini kamtoa mtu ndio watu wenda huko mwaka mzima. Lakini pale hata watu wako wewe wakusahau, basi wale watakaokuja pale wataomba na watawaombea na wale, kwa sababu wakiingia tu pale kwanza kuna salamu, au sio? Ile salamu si ndio dua pia? Au kwa nani huko anayekuja mkuwezi atafuta nazi wala hajui kusoma dua, yajua kutizama mnazi una madafu mazuri na nazi nini basi. Wallahu a'lam. Kwa hiyo shekhe, hizo ndo nzuri zaidi kanzu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah.